Wawili. Wa kwanza ni Bwana Romward Rwechungura ambaye yeye kwanza ni mtu ambaye anahusika na maadili, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Bwana Rwechungura, karibu sana studio.
Asante sana.
Yeah. Lakini mchambuzi wa pili au mgeni wangu wa pili ni Bwana Blue Mboya ambaye yeye ni mwanadiplomasia. Yeye tutazungumza naye kwa njia ya simu, yeye yuko Dodoma. Karibu sana Bwana Mboya katika kipindi cha Duru za Kimataifa. Halo Mboya. Yeah, Mboya, unanisikia? Haya, sawa basi nadhani ataungana sisi muda si mrefu. Tuanze mazungumzo yetu. Bwana Romward Rwechungura, tunafahamu kwamba nchi za BRICS zinaundwa na nchi ya Brazil, Russia, India, China pamoja na Afrika Kusini. Nini ambacho unaweza ukawaambia watazamaji kabla tujaenda kuangalia umuhimu wa mkutano huu ambao unafanyika Afrika Kusini? Nini nafasi ya nchi hizi katika kuchagiza mabadiliko ya kiuchumi hapa duniani au watatu katika mfumo wa kiuchumi zina nguvu gani?
Asante ndugu Kabare. Hizi nchi zina nguvu ya utamaduni. Hizi nchi zimejengwa kwenye msingi wa utamaduni. Hizi nchi zote unazoziona pale, Brazil, Russia, India, China na South Africa na utamaduni wake. Sasa unapozungumza utamaduni, ndio kigezo kinachosukuma kila kitu kiende. Kwa mfano ukichukulia nchi kama India, utamaduni wa uchumi wake umejengwa kwenye familia. Ile ni family economy, yani unakwenda kwa misingi ya familia. Ukiangalia nchi kama China, uchumi wake umejengwa kwenye, nafikiri mwaka 71, katika historia mwaka 71, kwenye Red Square alitokea mama mmoja alikuwa anaitwa Chin, akamwambia Mao Zedong kwamba Wachina wote wana mimba. Mwaka 71 Wachina wote wana mimba. Ay, watu wakashangaa kwenye Red Square. Mwana mama huyu ndiye alikuwa mshauri mkuu wa Mao Zedong. Akasema wana mimba, na mimba hii watajifungua baada ya miaka 20. Mwaka 71 huu kwenye Red Square, kwenye mapinduzi ya utamaduni wa China, ile China Cultural Revolution. Akasema sasa tuwachukue vijana ambao walikuwa China wakati ule, tuwaende wajifunze teknolojia ya Marekani. Ukienda Marekani sasa hivi karibu kila mji, kila mahali utakapopita utakuta China Town. Lakini akatoa utaratibu kwamba framework ni kwamba wakienda kule watakaa kule, watajifunza mambo yote Kimarekani, watajifunza kila kitu, na watafika mahali fulani hata wataishi huko huko, lakini baada ya miaka 20 itabidi warudi China na ule uzalendo wao kwamba ni wa China. Kwa hiyo wakachagua vijana ambao ukimwambia moja yeye ameshafika 10, ukimwambia 5 yeye ameshafika 200, yani wenye brain kali, wakawatumbukiza Marekani. Vijana wale wakajifunza teknolojia ya Kimarekani, utamaduni wakawasaidia, wakakaa Marekani, kila kitu wakajifunza. Basi wa Marekani kuja kushtuka baada ya miaka 20 wakakuta investment zote zimeshaenda China. Wakatumia utamaduni huo. Kwa hiyo mlipuko unaoona sasa hivi hata China wenyewe walitumia mbinu hiyo hiyo ya kuwaingilia wa Marekani, wakanao vile vile. Na sasa hata mtu Marekani yote akifikiria kuinvest, anapeleka investment nani China. Utakuta karibu kila kitu, hakuna kitu ambacho sio made in China. Huwezi kuenda Marekani ukanunua kitu wasema made in USA, kwanza huwezi kukinunua bei yake, kwa sababu sio kwamba ni kizuri zaidi, isipokuwa ile namna ya kukizalisha mpaka kimefikia hapo made in USA huwezi kukinunua. Lakini kikitoka China, lakini kimetengenezwa kwa standard zile zile za kimataifa. Sasa wakatumia utamaduni huo huo wa kuingia kwenye sehemu za watu ambao walikuwa wanaonekana ni advanced kabisa, wakajifunza nao, lakini wakaweka utamaduni wao kwenye mioyo yao. Walivyorudi China, sasa hivi China ni kitu kikubwa sana katika dunia hii.
Kwa hiyo aliposema kwamba Wachina wote wana mimba ilikuwa ni kifalsafa kwamba yani wana kitu ambacho wamekibeba kitakwenda kuwa Kitakwenda kuzaliwa kwa ajili ya taifa jipya la China, na ndio hicho sasa ambacho tunaona uchumi huo mkubwa.
Ndio. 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 Kuzaliwa la China. Ndio.
Vema, umezungumzia kuhusu mapinduzi ya utamaduni ya China ya mwaka 1971 ambao kwa kiasi fulani yaliweka msingi wa China viwanda ya leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya mapinduzi yalikuwa na chachu gani katika hii nguvu ya kiuchumi ya China ambayo tunaiona leo?
Yale mapinduzi, unajua uchumi wote ule ni kitu kinachokuwa. Tunazungumza growth. Kwa hiyo kitu chochote kinachokuwa kimsingi ni cha kuwa makini nacho. Na ili uweze kuwa makini lazima uwe na hekima, wisdom. Ukiangalia Wachina wana nani, mmoja anaitwa Confucius, ndio mwanafalsafa wao. Na ili uweze kuendelea na kitu kinachokuwa uende nacho sawasawa katika misingi yake, lazima ukitengenezee kitu tunachoita mfumo wa kifalsafa, yani philosophical model, uwe nayo tu. Kama unavyoona kwa mfano kama watu waliokuja ya dini na nini na mambo kama hayo, lakini ile Confucian philosophy ndio imewafanya Wachina waweze kubeba uchumi wao. Wana falsafa, hawababaishwi. Kwa hiyo ile Confucius, na pia watu wengine wanajua ile Confucius alikuwa anaitwa jina lake ni Confucius, lakini ndiye Confucius jina lake, lakini ndio unaona falsafa zote za Kichina sasa hivi zimejengwa kwenye misingi hiyo.
Jina limepotea kidogo. Vema sana. Labda sasa tumpate Mboya. Mboya, unatupata kutoka Dodoma?
Nakupata vizuri kutoka Dodoma. Habari za studio?
Salama kabisa Bwana Blue Mboya. Hebu tuwaambie watazamaji wetu mkutano wa nchi za BRICS unafanyika Afrika Kusini baadaye mwezi huu. Lakini tunapoangalia BRICS kuna mtu mwingine anakuwa hajui BRICS ni nini, lakini BRICS ina nguvu gani katika mkondo wa uchumi wa kidunia? Lakini BRICS hii unavyoitazama na kuifahamu, unadhani inaweza ikaleta chachu gani sasa katika kuona kwamba uchumi wa dunia unakaa katika namna ambayo hata nchi za dunia tatu zinaweza zikafaidika?
Ndio. Asante. Mosi, lazima kwanza tukubali dunia sasa hivi si kijiji. Dunia sasa hivi ni kijiji, kwamba kuendelea ni lazima ushirikiane. Sasa na kushirikiana huku ni lazima mshirikiane na mtu ambaye mmeendana falsafa, si unanielewa? Sasa hivi tuko katika mfumo wa kimashirikiano na mataifa ambayo yametupiga gepu sana. Kwa haya mataifa mengine yakiwa influenced na China, Urusi, Brazili, yaliona sasa kuna umuhimu wa kushirikisha mataifa ambayo uchumi wao unakuwa kwa kasi, lakini wakiwa na mfanano sana wa kinadharia. Ukiangalia nchi ambazo zinapigia chapuo sana umoja huu wa BRICS ni Urusi pamoja na Uchina, ambao tunaweza ukasema hawa ndio waasisi wa ujamaa ambao hata sisi tuliweza kuupitia kipindi fulani kabla hatujafeli na Urusi kuanguka. Sasa naionaje BRICS? Nchi zetu hizi ambazo zinakuwa uchumi wake unakuwa taratibu kwa sababu umesababishwa na hivi vyombo vya kidunia vya fedha vya kidunia. Hapa nazungumzia IMF pamoja na World Bank. Vyombo hivi viwili japokuwa ni kwamba vinatupa msaada, lakini vimechangia kudidimiza. Huenda tungekuwa tumepiga hatua tofauti na hapa tulipo, lakini kutokana na polisi za kidunia na kuruhusu kwamba tunaendeshwa na vyombo hivi viwili, tumekuwa tukipiga maendeleo kwa spidi ambayo hairidhishi. Tafsiri yangu ni kwamba BRICS imeona upo uwezekano wa nchi ambazo zinakuwa tukajikwamua kwa sera tofauti na zinazoratibiwa na IMF pamoja na World Bank. Sasa IMF ina sera ambayo inaitwa SPA, SAP, Structural Adjustment Program, ambayo iliweza kutoa fedha na kuja pamoja na masharti. Na kipindi wanaanzisha BRICS 2009, moja kati ya dhima yake kubwa ni kuanzisha mfumo wa fedha ambao utasaidia nchi zinazojikongoja kiuchumi kupiga hatua. Na ndio maana tunaona mwaka 2013 BRICS waliazimia kuanzisha benki yao ambayo itakuwa inafanya kazi sawa inavyofanya World Bank na IMF. 2014 wakawa wameanzisha BRICS Development Bank ambayo sasa hivi inaitwa New Development Bank, ikiwa na nia ya kuzikwamua nchi za dunia ya tatu hususani ziweze kukua kiuchumi. Sasa tuangalie BRICS inakuwa ina lengo gani? BRICS inatusaidia kwanza, inataka tuondekane na ukali wa zile sera za hivi vyombo vya kimataifa vya uchumi, IMF pamoja na World Bank. Kwanza ni lazima nchi ishushe thamani ya fedha yake. Hiyo moja, ili uweze kupata msaada kutoka kwenye vyombo hivi ni lazima ushushe thamani ya fedha yako. Sasa unaposhusha thamani ya fedha yako, tafsiri yake ni kwamba unakuwa huna uwezo wa kupurchase. Lakini sio hilo tu, la pili ni lazima upunguze matumizi. Sasa ukiona nchi inapangiwa matumizi, tafsiri yake haiwezi kujikwamua. Lakini swala lingine la tatu, lazima uandae mazingira ya uwekezaji. Tena uandae mazingira ya uwekezaji katika nchi ambazo zinafahamika. Unaona, ina maana hata kama nchi haipewi uwezo wa kuendesha rasilimali zake, ina maana inatakiwa ijiandae mazingira ya nchi fulani kuja kuwekeza. Sasa BRICS iliyatazama haya, ikaona nchi ya dunia ya tatu ina haja ya kuondokana na mfumo huu, tuingie sasa kwenye mfumo wa kujikwamua, kwamba itakuwa inatoa fedha.
Sawa. Sasa Mboya nikukatize kidogo hapo Mboya. Ya, nikukatize kidogo hapo Mboya. Unanisikia?
Ndio ndugu yangu, nakupata.
Sawa. Sasa hapo hapo unaposema kwamba fedha au mikopo kutoka katika World Bank pamoja na IMF inaambatana na masharti. Sasa hivi tunaona kupitia katika nchi za BRICS ambazo zinaongozwa na China pamoja na Russia, tumefika sasa hizi nchi hata zimeingiza mfumo wa kufanya biashara kwa fedha za nchi na nchi. Kwa mfano sasa hivi fedha kubwa ambayo inatumika ni fedha ya China, lakini pia fedha ya Urusi na fedha hata za nchi nyingine, kwa mfano kama ni Brazil. Hili unaliona kwamba wewe kama mchambuzi wa masuala ya diplomasia, nini nguvu yake katika kuona kwamba hii dominance au namna ambavyo World Bank na IMF zimekamata uchumi wa dunia sasa unakwenda kuvunjika? Hii inaleta kitu gani kipya katika mfumo wa uchumi duniani?
Hiyo nia ya BRICS kusema kwamba itatumia fedha ya nchi husika kufanya manunuzi, kwanza inalenga kukuza currency na uchumi wa nchi husika. Pia inalenga kuyatoa hizi nchi za dunia tatu katika mabavu ya dola. Unaelewa? Sasa hivi uweze kupurchase duniani huko ni lazima uwe na akiba ya dola. Tunashuhudia sasa hivi tuko kwenye sintofahamu ya mafuta, ya upatikanaji wa mafuta, ni kwa sababu hatuna dola ya kutosha kununua mafuta, kwa sababu tuna uhaba wa dola. Sasa BRICS inachokifanya, biashara kati ya taifa na taifa au biashara kati ya nchi na nchi itakuwa inafanyika kwa kuzingatia currency ya nchi husika. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ina encourage nchi husika kuzalisha kwa wingi na kukuza pato lake na kuifanya thamani yake, kufanya fedha yake iwe na thamani ili iweze kununua vitu. Unaona? Kwa hiyo hii itarahisisha upatikanaji, lakini pia itaondoa dominance ya dola. Kwa hiyo tumeona Marekani amekuwa akitumia dola kuinfluence mataka yake katika mataifa ambayo tunaona 1950 nchi kama Korea iliwekewa vikwazo vya kiuchumi, Irani mwaka 1979, hata Russia mwenyewe 2010. Hiyo ni kwa sababu ya nguvu ya dola. Kwa hiyo dola inatumika pia kuinfluence agenda za Marekani. Ukionekana kwamba hutaki kuambatana na sera fulani ya Marekani, basi wanakuwekea economic sanction. Unapopata economic sanction na kwamba unakuwa hauna dola.
Asante sana Mboya, nitarudi kwako. Asante sana Mboya, nitarudi kwako muda si mrefu. Bwana Rwechungura, umemsikia hapa Mboya anasema mkondo ambao umechukuliwa sasa na nchi za Brazil, Russia, hata India na China kuona kwamba fedha za nchi na nchi zinatumika. Hapa sasa ndio inaonekana kwamba mchango mkubwa wa BRICS katika kuvunja nguvu za kiuchumi wa haya mashirika ya fedha ya ulimwengu wa magharibi. Na sasa nataka utuambie hii ni kwa kiasi gani sasa inakwenda kuitoa Afrika katika mbinyo wa kiuchumi. Ni kwa namna gani sisi kama wa Afrika, nchi za Kiafrika, tunakwenda kufaidika sasa labda na uwepo wa BRICS, lakini huu mtindo mpya wa BRICS kutaka fedha za mataifa bila kutumia fedha za kigeni, tufanye biashara sisi kwa sisi.
Asante sana. Kwenye hili bado narudi pale pale kwamba sasa hivi dunia ilikuwa ina kiu ya kupata falsafa ya dunia inayopeleka uchumi. Na sasa hivi falsafa inayopeleka uchumi inaitwa well-being economy, labda uchumi wa ustawi.
Well-being economy. Tunatoka kwenye uchumi ambao unapimwa kwa vigezo vya growth kwenye wanaita GDP. Tunaenda kwenye well-being economy. Tunahama sasa. Na hiyo ndio falsafa inayotawala sasa hivi uchumi, kwa sababu uchumi uliokuwa unaendelea huu wa kupata mafedha kutoka IMF, World Bank nini, ni uchumi ambao umeharibu dunia, umeleta uharibifu mkubwa. Utakuta kwamba kwenye planet yote imeharibiwa kabisa, mazingira yote yameharibiwa, environment sasa hivi kila mmoja za environment, hata na rasilimali karibu nyingi sana zimetoka uharibifu. Watu wanatengeneza mambo ya vita, mambo ya nini, mambo
Vema, ukiacha hiyo nataka ujikite kwenye kuona ni kwa kiasi gani sasa huu mfumo mpya ambao unachagizwa na Brazil, unachagizwa na China.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano umeona sasa hivi pesa ya China inaelekea kabisa, kuna nchi nyingi tu zimeamua kuwa ni fedha ya akiba ya nchi hizo.
Ndio.
Kama ambavyo unakuwa na akiba ya dola, unakuwa na akiba ya euro, unakuwa na akiba ya pound sterling. Sasa nchi nyingi zimeanza kuchukua pia hii fedha ya China kuwa moja kati ya fedha ambazo ni muhimu kabisa hapa duniani. Lakini vile vile hata rubo ya Russia. Nataka uangalie ni kwa namna gani sasa hii chagizo la hizi fedha, kwamba badala tu ya kutumia euro kuagizia labda mafuta, badala ya kutumia tu dola ya Marekani kwa ajili ya kuagizia mitambo labda katika nchi fulani, lakini leo hii kama unataka kuagiza kitu China, huhitaji tena kuwa na dola, isipokuwa tu kuwa na pesa yao yuan ile, unapeleka pale unapata. Hii inakwenda kuachia kitu gani kwa nchi za Kiafrika? Achana na huo uharibifu kwamba umesababishwa labda na kitu gani, twende kwenye manufaa ya huu mfumo mpya ambao unachagizwa na BRICS.
Hii italeta muunganiko, kuhamia ile mindset ya Waafrika itahama kutoka kwenye ile hali ya utegemezi, kutegemea mzungu. Maana ukisema dola unakuwa mtu anafikiria mzungu, ukisema dola unaona Marekani yuko pale. Kwa hiyo unaona vile vitu vinakuwepo tu kama kuact vile. Kwa hiyo watu hali ya kuendelea ya maendeleo watahamia kuingia. Sasa ile mindset ikishahama tu, mtu utaanza kuona picha nyingine kabisa. Kwa hiyo hii itasaidia hasa kwenye swala zima la kisaikolojia, kwa sababu tumetekwa hata kisaikolojia. Yaani kuwepo kwa mzungu, ile historia yote ile nani ilikuwa inaelekea katika kututeka. Lakini sasa hivi tutatoka kile kifungo, ile gereza la kufikiria mzungu, tutaanza hata sisi kujitambua na kuona partners wengine kwamba tunaweza kushirikiana nao na kuweza kwenda mbele.
Vyema, miaka kama miwili mitatu ambayo imepita, wakuu wa nchi za Kiafrika waliweza kupitisha mkataba ambao umeanzisha soko la kibiashara kwa ajili ya nchi zote za Afrika. Yaani kama ambavyo unaona kuna SADC, unaona kuna ECOWAS, unaona kuna East African Community, lakini sasa kuna mkataba ambao umetengeneza soko la pamoja kwa ajili ya nchi za Afrika, ambapo moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafikiriwa ni kuweza kuanzisha clearing house, yani mahala ambapo inakuwa kama central bank ya Afrika nzima kwa ajili ya kuclear zile biashara na fedha kwamba hizi zinatoka wapi. Lakini juzi rais wa Kenya hapa Mheshimiwa Ruto alizungumza akasema kuna haja sasa ya Waafrika kubadilika, kwamba tusidhanie tu kwamba biashara ni kwa kutumia dola, tusiwe na akili ya kusema kwamba unataka kuagiza kitu kutoka Rwanda hapa lazima utumie pound sterling. Hili wewe unalionaje ukilinganisha na nguvu ya BRICS sasa ambayo na yenyewe imeingia hapo na yenyewe imeingia kwenye viatu vile vile vya Afrika, kuona kwamba tuepuke matumizi ya fedha ambazo kuzipata kwake ni masharti yake ni makubwa?
Yaani kweli kabisa kwamba kwenye hilo wamegundua kwamba Afrika ni, tunasemaje, ni dude lipo, yani uchumi wake haujaguswa. Yani tuiteje sijui, wamegundua, yani wanajua kwamba ni kitu cha sasa cha kukimbilia sasa hivi. Sasa kama ni kitu cha kukimbilia, na Waafrika wengine wanaoelewa sasa, au wanaojielewa, wameanza na wenye kurudi ndani sasa, ndani nyumbani kwao sasa, ndio kama hivyo wanavyosema wametengeneza soko. Lakini ni bahati mbaya wanaweza wakafika mahali fulani wenyewe wakajiharibia tu kwa sababu ya kutoelewa. Lakini wale wanaoingia sasa wanaingia ili kuweza na wenyewe kuwalinda wasije wakatenguliwa katika ile akili ya kuwa pamoja na kutengeneza soko la Afrika. Sasa wale ambao ni utakuta mataifa ambayo yalishagundua siri ya hawa tuwaite mabeberu au nini, wa uchumi, wale walikuwa wababe wa uchumi, wamegundua kwamba ili waweze na wenyewe wanawahi mapema ili soko lisije ikaanza tuite kuchafuliwa, tungetumia neno jingine, lakini tuite kama kuchafuliwa au kutenguliwa, kwa sababu wale ni wajanja sana, wanajua wanachoweza kufanyia ili soko lisikue. Sasa hawa jamaa hawa kwa mfano kama tuseme hasa Russia, China na India wanajua triki zote za uchumi, namna ya kuendesha uchumi kama hivyo, lakini wanauona hawezi kutoa Afrika na kupeleka kwao, lakini wao lazima waje Afrika kufanya na sisi. Kwa hiyo wanatuhitaji sasa hivi kuliko kitu chochote, kwa unavyoweza kuona wanatuhitaji sana.
Vema sana, nashukuru sana. Mboya, huko huko unanipata hapo eh?
Unakupata vizuri.
Vema, hebu tuangalie wewe kwa upande wako, nini maoni yako sasa mkutano huu wa nchi za BRICS kwa mara ya kwanza unakwenda kufanyika Afrika Kusini toka pale BRICS ilipoanzishwa mwaka 2009, na taarifa ambazo zipo ni kwamba rais wa Afrika Kusini ambaye ndio yeye ni mwenyeji Cyril Ramaphosa amezialika nchi zote za Afrika kuhudhuria mkutano ule wakiwa kama wageni waalikwa. Lakini pia takwimu zinaonyesha kwamba kuna nchi 40 ambazo zimeonyesha nia ya kufanya kazi kwa karibu na jumuiya ya BRICS au nchi za BRICS, kwa maana kwamba 20 zimeomba kabisa wanachama, 20 zimeomba tu kuwa sehemu ya BRICS kwa maana kama observers, lakini yani zimevutiwa kuona kwamba jinsi gani zinaweza kashiriki. Kwa nini sasa umeona kwamba kumekuwa na nchi nyingi sasa zinakimbilia BRICS, zinaona kama kuna nini huko BRICS? Kwa mfano taarifa zinaonyesha hata Saudi Arabia wameomba kujiunga BRICS, Iran wameomba kujiunga BRICS, Pakistani na nchi nyingi tu. Kwa nini hizi nchi sasa zote zinakimbilia BRICS, zinakimbilia BRICS? Unadhani kuna mvuto gani katika BRICS?
Moja wanakwambia kwamba unavyokiwahi kwa mapema ndivyo unavyonufaika. Nchi zinazoona mbali, inapotokea fursa ya kiuchumi kama hiyo, manake the area you grab ndio unakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kufanikiwa. Ni kama inapolipuka biashara yoyote, unakuta kuna mtu ameanzisha biashara yake ya kinywaji, atakayeanza kuuza mapema tunatarajia kwamba atapata faida zaidi kuliko atakao kuja baadaye. Manake sasa hivi BRICS ime take off kwa nguvu kubwa. Nafikiri kipindi wanaanzisha benki yao waliweka dola bilioni 50 ili kusaidia nchi hizo kujikwamua kiuchumi. Kwa sababu bado ndo mpya na wana nguvu, kwa nchi ambazo zitaingia mapema, maana yake zitafanikiwa zaidi. Lakini pia dunia sasa hivi imekuwa ya kiushindani, na ushindani wa sasa hivi ni wa kiuchumi. Maana yake mataifa yanatafuta masoko, mataifa yanatafuta sehemu ya kupata rasilimali. Maana yake ni nini? Unapokuwa kwenye organization kama BRICS, tafsiri yake ni kwamba unakuwa unapata favor zaidi ya kufanya biashara na nchi wanachama kuliko yule ambaye sio member. Kwa mimi natazama katika tafsiri hiyo. Lakini ya tatu ni kwamba nchi zimeshachoka na zimeanza kujitambua. Ukiona mpaka Saudi Arabia ambayo ni mshirika mkubwa wa taifa kama Marekani ameomba kujiunga na umoja wa BRICS ambao kuna mahasimu wakubwa Marekani, maanake ni kwamba mataifa yameshaanza kuchoshwa na namna dunia inaendeshwa. Watu wanataka kujikwamua sasa, watu wanataka kujitoa kwenye ile hali ya kuendeshwa endeshwa tunaita viranja wa dunia. Maanake anayekukopesha, anayekusaidia kifedha ndio anayekutawala. Sasa nchi zinataka kujikwamua kuondokana na huo utawala ziweze kuwa huru. Lakini sanjari na hayo, mimi ningeomba niongezee kitu. Kuingia tu BRICS haitoshi. Kuingia tu BRICS haitoshi. Lakini je, nidhamu ya matumizi ya zile rasilimali au fursa zinazopatikana ukiwa kwenye umoja huo utazingatiwa? Unaweza ukaingia BRICS ukapewa fedha za kujikwamua, lakini je, zile fedha zitatumika namna inavyostahili? Hiyo sasa ndio shida ya mindset ya nchi nyingi ambazo zinaendelea. Hata ukiingia kwenye BRICS, hata ukiingia kwenye umoja gani, kama hamtakuwa tayari kuwa na nidhamu ya kusimamia zile fursa, tutakuwa tunaenda hatua moja mbele tunarudi 10 nyuma. Hivyo ndivyo ninavyoona faida ambazo zitapatikana kutokana na nchi zikijiunga na BRICS. Lakini pia tu nitoe rai, kujiunga tu na BRICS
Sawa, naona umepotea hewani, basi utakapokuwa tayari watu wa studio wataniambia, kwa sababu kuna kitu hapo nilikuwa nataka uweze kuongezea. Labda Rwechungura, tuendelee. Mkutano huu wa nchi za BRICS kwa mara ya kwanza unafanyika South Africa toka nchi za BRICS zimeweza kuanza kazi, kutengeneza jukwaa lao hili. Nini nafasi ya Afrika Kusini katika BRICS? Lakini nini umuhimu wa mkutano kufanyika katika ardhi ya Afrika kwa mara ya kwanza?
Labda tuseme Afrika, ukisema Afrika, kwa sababu sisi watu wote weusi ni wa Afrika kimsingi.
Yeah.
Na wanasema kwamba hakuna mtu anaitwa Mtanzania. Hii ni kujipa tu, kujiweka Mtanzania si nini, hapana. Sisi ni wa Afrika, ndio kitu cha kwanza kabisa, ndio tunavyojulikana. Na mahali popote unapoenda duniani unakwambia ni Afrika. Na hata na wimbo wa taifa tunaanza kujiombea kwamba Mungu ibariki Afrika. Tunakuja Tanzania baadaye. Kwa hiyo sisi kwa mara nyingine, yani mara ya kwanza kabisa ni Afrika, ni Afrika. Kwa hiyo mkutano unapokuja hivi unakuja kwetu. Na mtu kama anakuja kama ni mgeni anakuja kutembelea, lazima usikie kwanza raha, amekutambua, amekutembelea. Kwa hiyo unakuja Afrika. Alafu kitu kingine ambacho tunakiona katika mkutano huu, na kwa kuwa ni Afrika kama bara inataka kujiunga na mabara mengine yote ya duniani sasa, ni kwamba ule mvuto mkubwa uko katika ile bara la Afrika ambalo sasa hivi ndio kimbilio sasa hivi. Umeshaona kama kina Elon Musk wanataka kutengeneza dunia huko mbinguni, lakini si wapi, huko kwenye space. Lakini hii haiwezekani kwa sasa hivi. Lakini kitu ambacho wanadamu wanaweza sasa hivi wakakimbilia na kuweza kupata kimbilio la namna yao ya kuishi, kuiona maisha hapa duniani yana maana, ni Afrika. Kwa hiyo lazima watakuja na hizi kama nchi. Kumbuka hizi ni nchi ambazo zina serikali zenye nguvu, ndio kitu kikubwa. Na kama unavyoona hii nguvu ya kibeberu ya kibepari ambayo inaongozwa na Marekani, ule ni uchumi unaoongozwa na watu binafsi mbalimbali, ni watu wako huru, anapambana kwa anavyojua, anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kiuchumi. Kwa hiyo ni nchi ambazo zimeshikwa na uchumi mkubwa ambazo zinaanguka sasa hivi, ambazo sio sehemu ya BRICS sasa hivi. Na Marekani, mtu binafsi ndio mwenye nguvu, ni private sector ile inajiendesha kwa namna anavyojua, mtu anajua anavyopata hela, hakuna mambo ya serikali. Serikali inasimamia tu, inaangalia tu mambo yanavyokwenda. Lakini nchi kama China au Russia au unavyoona India, serikali ni chombo chenye nguvu sana. Kwa hiyo zinapokuja Afrika zinataka zitengeneze zile na nguvu yao ya kiserikali sasa, kuliko mtu binafsi ambaye kwamba ni tycoon anaweza akafanya chochote anachotaka kufanya.
Kwa hiyo ni nafuu kwa Afrika.
Ndio ni nafuu kwa Afrika sana na kujifunza.
Vema sana. Asante sana Rwechungura.
Ndio.
Mboya, unanisikia?
Nakupata.
Asante sana. Mtazamaji, tunapokwenda kuzungumza na Mboya sasa, kaa tayari na wewe uweze kutoa mchango wako. Namba ya simu inapita hapo kwenye skrini, na mara baada ya Mboya kutoa mchango wake, basi na wewe mtazamaji una nafasi ya kutupigia moja kwa moja. Simu iko kwenye skrini hapo, piga moja kwa moja, taja jina lako, uko wapi, na wewe tupatie maoni yako. Nini nafasi ya BRICS katika uchumi wa dunia? Mboya, nataka tuangalie jambo moja muhimu sana katika mkutano huu ambao unakwenda kufanyika Afrika ya Kusini. Kuna nchi kama Argentina, Irani, Saudi Arabia, UAE, Cuba, mpaka na jirani zetu hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Gabon, Kazakhstan, Bangladesh. Hawa kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Afrika Kusini Dr. Naledi Pandor amesema hawa wameleta maombi. Lakini kuna nchi wanachama mbili katika BRICS, India pamoja na Brazil. Brazil wanasema kwamba tusipokee wanachama haraka haraka, tuangalie kwanza, tuwasome kwa sababu wasije wakatuvuruga. Lakini India anasema pana, tupokee wanachama pamoja na kwamba na kuwachuja. Afrika Kusini yenyewe inasema kwamba tupate wanachama kadri inavyowezekana Na juzi tu Iran ilikuwa imepeleka waziri wa mambo ya nchi za nje katika Pretoria pale kwa ajili ya kuona kwamba mkutano huu unaofanyika tarehe 22 waweze kuwa wanachama. Huu mkinzano wa mawazo wa wanachama wa BRICS unauonaje? Je, BRICS inaweza ikatenguka au nini mtazamo wako Bwana Mboya, ili ukimaliza hapo tupokee simu?
Kukua kwa organization yoyote manake ni kwamba inakuwa imetambulika na imepata baraka. Kutambulika na kupata baraka manake ni kwamba kasi yake itakuwa inaridhisha, hivyo ambao hawapo kwenye muunganiko huo wanaona ulazima au umuhimu wa kujiunga. Sasa ili muunganiko uweze kufika mbali tena, hususan hii miunganiko ya kimataifa, hizi world organizations, kama ilivyo hiyo BRICS. Sasa yake ni kwamba lazima muwe na falsafa ambayo inashabiana. Lazima muwe na falsafa ambayo inashabiana. Lakini kingine lazima muwe na misingi ambayo inaendana, inafanana. Ukiziangalia nchi ambazo zinaunda BRICS, nchi mama, nazungumzia Brazil, nazungumzia Russia, nazungumzia India, nazungumzia China pamoja na South ambayo ilikuja baadaye, utaona kwamba zinakuwa na falsafa ambayo inafanana, japokuwa kuna diversity hatukatai, lakini kuna namna wanashabiana. Kwa mfano swala la China na Urusi wenyewe ni aina yao serikali ni authoritarian. Kuna matumizi ya ubabe, sio waliberali, watawala wake sio wa demokrasia. Mataifa yaliyobaki ni yanahusudu diplomasia. Lakini sasa ukija kuangalia kipindi Urusi anavamia Crimea, yale mataifa mengine yote Brazil, Saudi na India hayakuunga mkono sanction ya Marekani, hayakuunga mkono Marekani iwekea vikwazo, Urusi hayakuunga mkono. Pamoja kwamba kuna diversity, lakini kuna mambo ambayo wanakuwa wana share kama mataifa. Unaona, hiyo ndio unaiona katika mtizamo huu hapa. Kwa hiyo hiyo la kwanza. Lakini ya pili, ukiangalia mataifa yote hayo, India kuna mambo ambayo wanakuwa wanashare pia. Kwa mfano Urusi, kuna issue imeibuka hivi duniani, kuna mataifa mengine yanakubali, mataifa mengine hayakubali. Ukiangalia kwa mfano issue ya LGBTQ ambayo inashika kasi sasa hivi, taifa kama Urusi hairuhusiwi. Ukienda Uchina pia hairuhusiwi, ukienda India pia hairuhusiwi. Brazil kidogo wanaregarega, Brazil kidogo wako katikati, ila Wasauzi wenyewe kutokana na kwamba wameshikwa na Marekani na wenyewe kidogo hawajaeleweka. Lakini ukiangalia mataifa yenye nguvu katika BRICS hayaruhusu taratibu zile. Sasa ukiangalia na mataifa mengine ambayo yanakuwa yanataka kujiunga, utakuta kwamba na yenyewe yanakuwa yanashabiana na falsafa ile, mengine hayashabiani. Kwa mfano kuna taifa kama Saudi Arabia. Saudi Arabia pamoja na kwamba ni dola ambayo iko chini ya taratibu za Kiislamu, lakini mambo yake mengi yamekaa Kimarekani. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkaruhusu memba ambaye akaingia, lakini misingi yake haishabiani na falsafa ambayo inaunda organization husika. Kwa hiyo lazima italeta changamoto na organization inaweza ikapelekea ku disintegrate. Kwa hiyo nafikiri waandamizi wa organization hizi wameshaona kwamba ni lazima turuhusu tuende taratibu, tuangalie wanachama ambao lengo lao la kujiunga, ukiachana tu na masuala ya kiuchumi, lakini pia tamaduni, unaona, taratibu za kijamii tu tunashabiana. Urusi alikuwa mjamaa, Mchina alikuwa mjamaa. Kwa taifa kama Tanzania likitaka kujiunga litapewa vikwazo sana, kwa sababu utaona kuna namna tunashabiana. Kwa hiyo kuna mataifa mengi yamepeleka maombi ya kujiunga 12, lakini wanatazama, je, wanakuwa na falsafa ambazo zina misingi inayofanana? Nafikiri kwa kifupi nitakuwa nimeeleza.
Nakushukuru sana Mboya. Basi hebu pumzika hapo, tuone sasa, tukaribishe simu za kutoka kwa watazamaji wetu ambao wanafuatilia kipindi hiki. Basi hebu piga simu hiyo iko hapo katika skrini 0752 015 030 uweze na wewe kutoa mchango wako. Lakini jambo muhimu sana ambalo tunalijadili hapa, mtazamaji wetu ambaye uko nyumbani, ni nafasi ya nchi za BRICS katika kuleta chachu ya mabadiliko kwenye mfumo wa uchumi duniani. Kama ambavyo tunafahamu nchi hizi za Kiafrika au nchi za dunia tatu, kwa maana nchi za Kiafrika, nchi za Amerika Kusini na nchi za Asia, wakati zinapigania uhuru zilikuwa zinataka pia uhuru wa kiuchumi, lakini zikuja zikaambulia uhuru wa bendera. Nini maoni yako kwa nchi za BRICS katika kuleta chachu ya mabadiliko ya uchumi hapa duniani? Ukiweza kuchambua ukatupa naye mawazo yako, basi inapendeza zaidi, kwa sababu TBC iko kwa ajili yako na TBC ni chombo cha umma ambapo Watanzania wote wanatakiwa tuweze kushirikiana, tuweze kunufaika nacho. Ukiacha wageni wangu hapa studio, ni vema sana, itapendeza kama tunaweza tukapata simu za kutoka majumbani, za kutoka popote ulipo. Unaweza ukawa kwenye mahala fulani umekaa, kwa sababu simu sasa hivi unaweza ukatazama TV yako kwenye simu na namba zinapita hapo, basi unaweza ukatupatia maoni. Wakati tunasubiri maoni, labda Rwechungura hapa tukute tunazungumza tena. Ukitazama hizi nchi za BRICS kwa maana ya Brazil, Russia, India, China pamoja na Afrika Kusini, lakini pia hizi nchi ni nchi wanachama katika grupu la zile nchi 20. Wanasema kwa sababu kuna magrupu mawili ya kiuchumi wa kimagharibi, kuna G7 na kuna G20. G20 mle ndani wako kina Uturuki, India na yenyewe ipo hapo, Saudi Arabia ipo. Sasa hizi ni nchi za uchumi wa kadri, nchi tajiri pamoja na uchumi wa kadri zinakutana zote kwenye G20. Sasa unaweza ukaniambia kwa nini hizi nchi ziko kwenye grupu la nchi 20 za uchumi wa kadri hapa duniani, lakini sasa zimetoka zimekuja huku kuunda BRICS? Na sasa unaweza ukaona kwa nchi kama Saudi Arabia iko pale katika G20 na yenyewe inataka kuingia, lakini mpaka jirani zetu hapa DRC wanataka kuingia. Kwa nini wanatoka kwenye G20 sasa? Yaani kwa njia moja au nyingine wanatengeneza jukwaa jingine nje ya G20. Msukumo gani hapo ambao unaweza ukauona hapo?
Yani ni msukumo kimsingi nataka kujitoa kwenye hiyo unayosema ya hilo hayo magrupu hayo G20 au G7 au G anything.
G20. Vema, basi subiri sasa.
Asante.
Karibu ndugu yetu kutoka Arusha, Bwana Hussein, hebu tupe mchango wako katika mada hii.
Mchango wangu bwana BRICS ni chanzo kizuri sana kwa nchi zetu za Kiafrika, kwa sababu tumekuwa muda mrefu sana tukitegemea IMF, tumekuwa tukitegemea World Bank. Kwa hiyo hii ni sasa itatuweka katika hali nzuri ya kuchagua na sisi ni wapi twende, japo hatuwaachi huku na huku, lakini sisi tunachotaka sisi ni faida, yaani badala kupata mikopo ile yenye gharama kubwa, sasa tupate mikopo yenye nafuu. Sasa watu kama China, watu kama Russia na hizi nchi nyingine, India kidogo, kwa sababu nao wanaendelea kwa maendeleo makubwa. Sasa na sisi pia tutaendelea kuliko kubanwa tu, kubanwa bwana, binafsisheni hivi, uzeni hichi ndio tuweze kuwapa. Wengine wanatuletea na masharti mengine mabaya zaidi kwa nchi zetu za Kiafrika kulingana na taratibu zetu na utamaduni zetu. Kwa hiyo tumekuwa tukiteseka sana sana. Mimi naona ni jambo kubwa sana kwetu, tusiliachie, japo tu ukitaka kufanya labda wanaweza wa magharibi hawa masanction na nini na nini, lakini tusiangalie hayo. Kinachotakiwa sisi tusonge mbele, tuangalie yaani future ya Afrika tu kuliko kuwaangalia wao zaidi na kuwaogopa zaidi.
Sawa Bwana Hussein, nikuulize swali moja.
Tumekuwa tukiwaogopa sana kiasi kwamba hata leo kuna mafuta ya bure kutoka Russia.
Ya Bwana Hussein, kuna swala moja ambalo nataka nikuulize hapa.
Naam.
Sasa hivi hizi nchi zimeingiza utaratibu wa kutumia fedha zao wenyewe. Kwa mfano fedha ya Russia sasa kama unayo unaweza ukatumia kuagiza bidhaa India pamoja na China na pia Afrika Kusini. Hili unaliona linaenda kuleta chachu gani katika kuona kwamba uchumi sasa unaondoka katika mbinyo wa kimagharibi na kufungua fursa kwa nchi za Kiafrika?
Sasa hii nadhani ni fursa kubwa sana kwetu sisi, ni fursa kubwa sana kwetu sisi kwa sababu hata uagizaji wa mafuta tumekuwa tukitegemea madola si manini. Sasa hivi sasa kama tutaambiwa hata tutumie hela zetu kuagizia vitu na hizo nchi zikatukubalia na Hakuna tena ile mambo ya mrundikano wa dola, kutafuta dola tu ndio ufanye kitu. Inakuwa kwetu sisi imetusaidia sana kama Waafrika, haswa kwenye hizi nchi zinazoendelea. Maanake tumekuwa tukigandamizwa sana, mali yetu nyingi inaenda, mali asili, lakini sasa ukiangalia na wao katika kutupa misaada yao inakuwa misaada ya masharti sana, na hata mikopo yao inakuwa mikopo kandamizi, mikopo ambayo haitufanyi sisi tukanyanyuka.
Haya, nakushukuru sana.
Sasa ni bora tukawapata na hao upande wa pili, angalau basi tuone kuna uwiano. Kwa hiyo mimi langu ndio hilo, mimi nafurahia sana.
Nakushukuru sana.
Hata tungetakiwa kujiunga sisi, kwa sababu sisi ni neutral, tujiunge tu.
Nakushukuru sana Hussein, nakushukuru sana ndugu yangu Hussein. Asante sana, asante sana.
Haya.
Watazamaji, huyo ni Hussein kutoka jijini Arusha, ameweza kutoa maoni yake. Wewe nini maoni yako, hasa tukiangalia kwa mfano sasa hivi kwa mara ya kwanza mkutano huu sasa unaenda kufanyika wa wakuu wa nchi za BRICS unaenda kufanyika Afrika Kusini. Chachu tu ya huu mkutano kufanyika Afrika Kusini unaitazamaje? Lakini pili, kama ambavyo Hussein ameweza kuchangia hapa kwamba anasema ni fursa sasa kwa nchi au uchumi wa nchi za dunia tatu kama vile kupumua, kwa sababu masharti kwa kweli ya vyombo vya fedha vya kimagharibi yamekuwa ni masharti ambayo yanabana pumzi ya nchi ambazo zinaweza kupata mikopo. Lakini Hussein ameweza kuzungumza jambo zuri sana, sema tusiwaache. Wanasema usiache mbachao kwa msala upitao, jambo ambalo ni zuri sana kwamba tumekuwa nao kwa muda wote, na kwa hakika tumepiga hatua kubwa, na si jambo jema kuwaacha, lakini lazima useme kwamba ufike mahala uweze kuchanganya mbegu mbili kwa mara moja, ili shamba, wakati mwingine shamba hata kama mbegu hii itakuwa imekwama, basi mbegu hii inaweza kukusaidia. Bwana, aha, naambiwa hapa yuko Deusi. Deusi, habari za leo bwana?
Salama salama salama.
Habari ya Kagera.
Kagera kwema tu jua kali.
Kagera kubwa wapi hapo?
Kagera kwema tu jua kali.
Ndio.
Kagera kwema jua kali tu.
Ndo nasema Kagera hiyo kubwa wapi? Wewe unapiga simu kutoka wapi hapo?
Kagera wilaya ya Misenyi.
Wilaya ya Misenyi. Haya, tupe maoni yako.
Kutoka wilaya ya Misenyi.
Haya, tupe maoni yako kutoka Misenyi hapo. Nini ambacho unakiona kwamba
Ya maoni yangu kuhusu umoja wa nchi za BRICS. Yangu kuhusu umoja wa nchi za BRICS.
nafasi ya BRICS kwenye... Punguza sauti ya TV hapo unapozungumza kwanza. Punguza sauti ya TV. Simama mbali kabisa na TV yako hiyo.
Okay, napunguza. Sawa, nishapunguza.
Haya, sawa.
Okay, maoni yangu kuhusu umoja wa nchi za BRICS. Unanipata mtangazaji?
Nakusikia. Zungumza.
Ni kwamba huu umoja ni mzuri kwa sababu pasipo na mizani miwili kuvutana. Hello?
Endelea, nakusikia.
Hello? Ni kwamba pasipokuwa na mizani miwili kuvutana, maendeleo kwa nchi zetu hizi za Afrika ya tasuasua. Ukichukua historia mwanzoni mwa miaka ya 60, wakati mitazamo miwili ya nchi za magharibi, kwa mfano kuna dunia ilivyokuwa imesimama, hizi ni nchi zilizokuwa zikifuata mitazamo ya kibepari na nyingine zikawa zinafuata mtazamo wa nchi za kisocialist
Ujamaa.
za kijamaa. Uchumi wetu ulikuwa unapanda kwa kasi kwa sababu ya hiyo mizani miwili ilikuwa na nguvu ambazo zilikuwa zina balance.
Sawa sawa.
Lakini baada ya itikadi ya upande mmoja kuwa juu na Urusi, ule umoja wa USSR kuporomoka, tukajikuta tunaingia upande mmoja bila ya yetu ya pamoja, chumi zetu zinadorora. Lakini katika hili ili nchi zetu ziendelee pamoja na kujiunga na huu umoja wa BRICS, jambo la kuzingatia, lazima tuwe na umoja. Ndio maana utakuta hata zile nchi za United States na wenzake kinachowabeba sana ni umoja ule. Kwa hiyo na sisi ili tunufaike na huu mfumo lazima tujenge umoja. Hayo ndiyo maoni yangu kwa ufupi.
Nakushukuru sana bwana, umetukumbusha na enzi za USSR.
Yeah.
Asante sana bwana. Wewe naelekea ni mtu umesoma zamani wewe.
Umri tu ndo na historia ndivyo vinanikumbusha.
Asante sana, nadhani watazamaji wetu watakuwa wamenufaika. Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia mwenzetu kutoka huko Kagera, kwa hakika ametoa mchango mzuri sana akielezea haja ya kuwepo na kambi zaidi ya moja hapa duniani za kiuchumi, na ameturudisha mpaka kwenye historia ya kuparanganyika kwa uliokuwa muungano wa jamhuri za Kisovieti za kisoshalisti, na pale kambi ya ujamaa ikawa imeshindwa. Kwa hiyo kambi pekee iliyobakia ya kibepari, na kwa hakika ilituathiri. Muda bado upo, nafasi ipo, mtazamaji unaweza ukapiga simu na tukapokea maoni yako, lakini wakati tunasubiri hiyo simu tutazungumza hapa studio. Rwechungura ametukumbusha Bwana Hussein kutoka Kagera, USSR.
Ndio.
Kambi ya ujamaa na kambi ya ubepari.
Pale.
Sasa anasema inawezekana kuja kwa BRICS ikatengeneza kambi nyingine ambayo itavutana na kambi ya magharibi, na hapo ndo kukawa ahwe. Mashaka kutoka Songea, karibu.
Nilikuwa nauliza hapo kuhusu kama mheshimiwa hapo yeye anahusika na mambo ya maadili. Sasa je, kuhusu maadili kama vile tunavyoona hiyo benki ya World Bank hiyo ilivyoenda hapo Uganda, yani ushauri wao wanasema kwamba kulingana na zile sheria za haki za binadamu kwamba wanaruhusu mambo ya ushoga.
Hapana, sikiliza Mashaka, naomba nikukate kauli kabisa. Hatuzungumzii maadili, lakini yeye ni mtu wa maadili. Leo mada yetu, yeye ana kofia mbili, ni mtu wa maadili lakini pia ni mtu wa masuala ya kimataifa. Sasa leo kavaa kofia ya kimataifa. Tunataka uzungumzie BRICS, usizungumzie maadili. Twende.
Aha, sawa sawa. Kuhusu BRICS ndio kama ulivyoweza kusema, nizungumzie hiyo kuhusu uchumi wa Afrika, kuhusu BRICS kwamba inaweza ikasaidia labda kujiunga nao, lakini lazima tuwe waangalifu kwamba wana masharti gani, inabidi tuyajue. Kwa mimi binafsi sijayajua, kama kuna mtaalamu anaweza akayazungumzia, sababu kuna baadhi ya masharti ambayo kama vile ya huko magharibi. Sasa mimi najua kwamba sisi kidogo ni nchi kama ya ujamaa asili yake tulikotokea. Naunga mkono kwamba hata mimi ni mjamaa kama vile alivyokuwa Mchina au Mrusi. Kwa upande wangu naona ni wazuri hawa watu wa jamaa. Kwa hiyo naunga mkono kujiunga huko na kama nitajua masharti yao, lakini ninapendezwa kwa mimi binafsi. Labda niishie hapo.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Asante sana. Haya. Haya, Rwechungura, tuendelee. Hapa ametukumbusha kambi ya ujamaa na kambi ya ubepari, lakini elekea kambi ya ujamaa iliteteleka. Lakini hapa sasa BRICS ni kama vile inakuja kusimamisha nguzo ya pili kuweza kuvutana nguvu na magharibi kwa manufaa ya nchi za Afrika. Hapa unalisemeaje hilo?
Kimsingi kambi ya ujamaa na kambi ya ubepari ni matokeo tu ya mifumo iliyokuwa inaendelea wakati ule, mifumo ya uzalishaji ya ukoloni. Na sasa hivi tulikuwa tunazungumzia habari za ukoloni mambo leo. Sasa inapokuja BRICS hapa na ukoloni ulivyokuwa na impact kubwa sana hasa katika Afrika, sasa hivi kitu kinachoitwa ukoloni mambo leo kinaenda kuanza kufutika. Hivi vizazi vinavyokuja sasa vitakuwa vinazungumzia kitu kingine kabisa. Na hiyo waliosema kwamba ni nchi labda nchi zinazoendelea hizi kama 20 inaitwaje zile
Nchi za uchumi wa kati.
uchumi wa kati, uchumi wa chini, uchumi wa juu kabisa, ile G20. Hii ni ujanja tu wa IMF, World Bank ili kuweza kuwatawala hao watu. Lakini hakuna nchi ya kusema kwamba ina uchumi mdogo, ni ile uchumi, ni management tu uchumi. Au walikuwa wameweka hivyo kwa sababu walichukua pesa ya Waarabu ile petrodollar, wakawa wanakopesha kopesha watu.
Hawa wana nini?
Wachumi wakikusikia unazungumza hivyo wanaweza kukupa adhabu kwamba kwa sababu wachumi wanakwenda kwa hesabu kwamba hizi nchi za G20 zimeingia mle kwa sababu ya GDP.
Ndio high industrial ile pia, lakini huko watu wameshahama. Hii mindset ya watu, hao ni binadamu, hii dunia ya watu hii. Wameshaanza kuona kwamba ni wajanja.
Vema sana. Mboya, unanipata kutoka Dodoma? Vema sana. Mboya kutoka Dodoma, ujitayarishe hapo uweze kutusaidia kwenye eneo moja kwamba hapa mpigaji kutoka Songea kule, lakini mwingine kutoka Kagera ametukumbusha miaka ya nyuma huko kulikuwa na kambi ya magharibi pamoja na kambi ya mashariki, lakini kambi ya mashariki kateteka kabakia ya magharibi. Je, hizi BRICS zinakwenda kuleta ushindani kwa kambi ya magharibi? Na kama ni ushindani, huo ushindani utaweza kuwa na manufaa gani kwa nchi za Afrika? Hilo Mboya ni jambo ambalo ningeomba uweze kulijibu mara utakapokuwa umerejea katika laini yako. Lakini jambo labda muhimu ambalo watazamaji wanapaswa walijue ni kwamba nchi za BRICS kwa hakika mpaka sasa hivi zinakamata kama theluthi moja ya uchumi wa dunia. Kwa hiyo ni nchi ambazo kwa kweli uchumi wake uko juu, na kwa Afrika kama ambavyo nakumbuka nchi ya Afrika Kusini imekuwa inapokezana kijiti na nchi ya Nigeria kwa maana kwamba ya uchumi mkubwa zaidi katika bara la Afrika. Na moja kati ya vigezo vikubwa wakati hizi nchi tano za BRICS zinachaguana, maana mwanzoni kabisa BRICS ilianza na nchi nne kwa maana ya Brazil, Russia, India pamoja na China wakati wa mkutano wa 61 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, United Nations General Assembly, pale ambapo wa viongozi wa hizi nchi waanzilishi waliweza kukutana pale New York na kutengeneza wazo. Hiyo ilikuwa ni 2006 ndio wakapata wazo la kuona kwamba kuna haja tuweze kutengeneza, na nchi waanzilishi kabisa ilikuwa ni Brazil, India, China pamoja na Russia. Afrika Kusini ilikuja kuingia mwaka 2010. Sijui Mboya kama umerudi hewani, lakini labda tuendelee hapa na ni Rwechungura kwamba kambi ya mashariki, kambi ya magharibi, lakini kubwa zaidi nini sasa ambazo nchi hizi za BRICS zinakwenda kutoa unafuu?
Yeah.
Huo unafuu ni wa namna gani kwa nchi za Kiafrika?
Unafuu ni pale ambapo na sisi tutakuwa na alternative, yani sehemu ya kuchagua kwamba tunaweza kwenda huku, tunaweza kwenda huku, tunaweza kukaa na hawa, yani tutakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kupata wale nasema partners. Ukiangalia katika ile Sustainable Development Goals, I mean SDG, ile ya mwisho kabisa tunatafuta partnership, kwa sababu katika business ni partnership ndio itakayo kuokoa. Ni yule sio stakeholder, kwa sababu mnapokuwa stake kwenye stakes, mnapokuweka stakes ni kama wacheza kamari, hujui kama utapata ama hutapata. Lakini mnapokuwa partners, kwamba wote mkianguka mnaanguka wote, hakuna anayepoteza. Kwa hiyo pale kuna win-win. Kwa hiyo hii Afrika itapata partners tofauti na tunavyo wadau, washikadau, mambo ya wadau. Hizo ni lugha za wahuni tu ambao lengo lao ni kwamba wewe upoteze. Lakini hawa lengo lao haiwezi kuwa kwamba wewe upoteze, itabidi na wewe wapate na sisi tupate. Ndio win-win yenyewe, ndio uchumi tunakoelekea kwa sasa hivi.
Na je, kwa maoni yako
Ndio
okay, kwa maoni yako unadhani Brazil, Russia, India, China zina ukaribu gani na Afrika mpaka hata unasema kwamba sasa hawa ni partners? Kuna vitu gani ambavyo labda tunashabihiana ambavyo unaweza kuona kwamba vinaweza vikawa kama vile gundi ya kuunganisha sasa kati ya Afrika kuwa na mazingira mazuri zaidi katika BRICS?
ni watu, wana watu nyuma yao. Hizi ni nchi ambazo zina watu ambao bado wana uwezo wa kusonga mbele, yani watu ambao ni vibrant na wana ushirikiano mkubwa. Ukiangalia nchi kama China, hata idadi yenyewe ni kubwa, na bado ni watu wanao struggle kwenda mbele.
Lakini ukiangalia nchi ambazo zimeshajitosheleza, unaweza ukasema watu hawapo tena.
Kwa hiyo Brazil, Russia, India ni kama watafutaji wenzetu.
Watafutaji wenzetu bado wanasema wanachakalika, lakini ni kwamba kuna watu. Na naposema watu ni kwamba tukifuata kwa baba wa taifa ili tuendelee, tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi. Sasa kwa hiyo kuna watu Afrika, kuna watu.
Asante. Nashukuru sana Rwechungura hapa, msimamizi wa matangazo ananiambia muda umeisha. Mtazamaji, nasema asante kwa kuweza kufuatia kipindi cha leo cha Duru za Kimataifa. Tunafika ukingoni na mada yetu tuko naangalia nafasi ya nchi za BRICS katika kuleta chagizo la mabadiliko ya uchumi hapa duniani. Mtangazaji wako Lugenzi Kabare nasema kwa heri, lakini baki hapo hapo TBC1, ukweli na uhakika.